Njia.
Njia hiyo.
Fagia njia, amefagia njia.
Yaani kuwaweka watu katika mazingira ya kuona kwamba kumbe hapa kuna nini sasa leo.
Lipo ambalo umemtungia Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli?
Lipo.
Mimi ningependa baada hili lifuate hilo.
Ehe. Haya. Kwa hiyo tunaendelea eh?
Ehe. Tunaendelea.
Haya. Mimi nampa pongezi Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli na kikumsifia, mazuri ameyafanya hapa kwetu Tanzania, uchumi ameinua nchi, viwanda ya kuwa Tanzania ya viwanda, kila pembe kila kona, hospitali na maji kwetu sio shida tena, umemelea vijiji mwanga unapatikana, usafiri wa angani ndege zile mwaziona. Leo nitasema sana, vyema mkavumilia, John Pombe Magufuli na kikumsifia, Raisi amepambana, ukweli nawaambia, uchumi wakati tupo Tanzania shangilia. Magufuli mtu mwema, dua minamuombea, raia ukionewa baba na kutetea, wapo walozulumiwa mali kawarudishia, mkitaka ushahidi leo nitawatolea.
Naam. Naam. Naam.
Mashamba pori nchini yalikuwa kila kona, mabepari wenye pesa wachukua tunaona, mafukara tuso kitu tukakosa pa kulima. Raisi amepambana unyonge hakuna tena. Nimpongeze Rais John Pombe Magufuli anavyofanya vizuri kufichua mafedhuli, walizoea kuiba wengi kufanya batili. Hongera baba Rais, Mungu akupe wepesi.
Okay. Bwana kweli bwana wewe nimekubali. Kweli ni mghani. Mimi bwana mtunzi tu wa mashairi.
Sawa.
Ehe. Ila kughani hiyo sauti kwa kweli yani nafikiri nitajaribu baadaye. Ila wakati najaribu baadaye naijaribu hiyo sauti nikiwa pembeni kabisa jengo la hospitali.
Ehe.
Ili napoona imeniletea matatizo tunaingia kwa daktari.
Unakimbilia
Sawa sawa sawa. Utaweza tu mzee, utaweza.
Maana sauti hiyo bwana kumtoa nyoka pangoni.
Utaweza.
Bwana Chambasi.
Naam, naam.
Tumesikia kipaji.
Ndio.
Tumesikia kipaji ninyi kama chama pia.
Ndio.
Na wewe ni kiongozi mjumbe wa mkutano mkuu katika wilaya MKURANGA, sio cheo kidogo, ni cheo kikubwa.
Naam. Naam.
Mnahakikisha vipi kusapoti kipaji hiki?
Kwanza tumeipokea dhamira na fani yake aliyokuwepo nayo. Na dhamira na fani yake aliyokuwepo nayo, kwanza yeye mwenyewe ni mpenzi wa Chama cha Mapinduzi.